Haya matukio ya Chadema kutokujali utu, kutokujali ubinadamu, kutokujali ubinadamu, kutokujali maisha ya watu, inatakiwa inapofika wakati wa kura waone kwamba watu wamepunguza imani nao. Hawawezi watu wakafanya mauaji hivi tu tangia uchaguzi wa 2010 upite mpaka hivi wameshaua zaidi ya watu 8 kwenye mikutano tu. Binadamu amekufa kwenye mikutano yao tu. Ni lazima ufike mahali useme kwaheri kwa jinsi mlivyofanya haya. Wananchi hawaridhiki nayo. Na namna ya mwananchi kutokuridhika na kitu chama kinafanya ni kumnyima mtu kura. Wameua watu Igunga pale, wameua mtu Iramba pale, wamemwagia kijana tindikali, wameenda wamemuua mtu Morogoro pale, wamemuua mtu kijana wa watu hadharani, hadharani kabisa wamemuua. Kisa eti wanasema wamemuua, wamempiga risasi ili wawaambie wale mabwana zao wanaowapa hela eti serikali inakandamiza mikutano ya upinzani. Hiyo tu inatosha kutoa maisha ya mtu. Wameua hivyo hivyo. Watu wengine wakiambiwa wao wanadhania Mwigulu labda anapiga propaganda. Bahati nzuri sana mlisikia ile habari ya Igunga. Yule kijana leo nadhani Bahati yupo. Musa yuko wapi? Wakati tunaenda Igunga, Musa alikuwa na sura kama ya kwangu. Kijana wa watu hajaiba, hajatukana mtu. Wakamwagia tindikali, wakampiga, wakajua wamemuua. Wakaondoka wanashangilia kwamba wamemuua, wakamtupa mtaroni kule kwenye miba. Hebu angalieni, bahati mbaya kuna jua, unaweza ukanani kidogo kwa haraka haraka. Hebu angalieni. Hebu angalieni. Hivi wewe mzazi umeomba kwa Mungu ukapata mtoto. Hajatukana, hajagombea, ametoka tu kwenye mkutano kama huu. Anakabwa, anafanyiwa vitu vya aina hii. Alafu wewe unasema unataka mabadiliko. Haya ndio mabadiliko mnayotaka. Hivi kweli kijana kabisa kabisa unashabikia na unaenda unachagua chama kinachofanya mambo ya aina hii? Hivi kweli kabisa kabisa? Alafu mnakaa kudanganywa. Chadema chama cha vijana. Huyu ni mzee waliyemfanyia hivi. Waliyempiga risasi Morogoro ni mzee. Alafu wanasema juzi anakaa wanasema ukimwaga tindikali wakipona wanaonewa huruma. Hivi kweli kiongozi wa chama cha siasa anasema wakipona wanaonewa huruma, kwamba anatamani angekufa ili asipate muda, na Mungu amemrudisha kwa ajili hiyo hiyo ili muweze kujua matendo yao. Wameenda Singida Ndago pale, kijana watu kawauliza swali kama hapa, wakamkimbiza, kisa wanajua akipona ataonewa huruma. Walikiponda ponda kichwa kikasambaa kama wameua nyoka vile. Hivi kweli ndio wanasema ni chama eti unatafuta mabadiliko, kwamba mmeshaishi yale ya miaka 50 ya usalama, mmeshiba kwamba mnataka mabadiliko ya aina hii. Alafu mimi nilikuwa meneja wa kampeni, nilimuona Musa akiwa na sura kama ya kwangu. Nimeona akibadilika. Tumehangaika tukakodi helikopta kuja KCMC, tumekodi ndege kwenda India kunusuru maisha yake. Nimeona Chadema wakishangilia. Leo nataka niwachekee. Kweli haya? Alafu unaenda kwenye kura unachagua kwamba unaunga mkono haya, kwamba ndio chama kilicho tumaini lako hivi.
Na nilikuwa nimelazwa hapa KCMC karibu miezi miwili. Wale jamani wauaji wa kutosha, wale wamekamilika idara zao. Ninavyoongea hivi nina uchungu. Kuna wakati mwingine naweza nikaongea na nikashindwa kuongea sana, kwa sababu kitendo walichonifanyia cha kuniteka na kunipeleka nje ya mji na kuninywesha tindikali na kunimwagia na kunitupa kwenye miba, wakajua biashara ya huyu imekwisha. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu ni mkubwa. Sijui nilipata nguvu gani za kuinuka baada ya dakika 10.
Matokeo yake hali ilibadilika ikawa mbaya zaidi. Lakini kumbukumbu zote za kuanzia kutekwa zilikuwa ziko kichwani mpaka siku nazinduka nikiwa KCMC.
Ndio maana mimi ninayejua haya, nikiona hawa jamaa wanajifanya watu wasafi, ndio maana huwa naongea kwa lugha ya ukali sana. Wale wengine mpaka wanadhania mimi ni mtu wa jazba. Mimi wala kwenye familia ya watoto 16 wa mzee, mimi ndio mtoto mpole, lakini huwa nachukia haya. Huwezi ukaona mambo ya aina hii alafu ukachekelea. Shetani anakemewa. Ama nyewe siku hizi shetani mnamuomba, shetani toka basi we, toka basi we. Mapepo yanakemewa, hawezi ukachekelea vitu vya aina hii. Juzi juzi tumeenda pale bungeni, wanapamba jambo la mauaji. Hawakujua akili yangu ilivyo, kwa sababu mwaka jana walinitumia message za vitisho. Wakaniambia kwamba hii sikafu itakuwa sanda. Nilipopeleka kwenye vyombo wakakanusha, wakasema huo ni uongo. Sasa juzi juzi wakatuma watu waniteke. Mmoja wao kati ya waliotumwa akasema, bwana tumetumwa tukuteke. Nafsi ikamsuta. Baada ya hapo akasema yeye ndo ananipeleleza. Kijana wao kabisa wanayemwamini. Tukakaa tunajadiliana sasa tufanyeje? Akasema wewe jitokeze tu useme Chadema wanataka kufanya hivi. Nikasema hawa ukisema walivyo na kipaji cha kusema uongo watakanusha, kwani hatuwezi tukapata mjadala huo? Akasema tukipata kitendea kazi tu kamera. Hawa majamaa ukiongelea mauaji wao wanaongea kama vile wanatafuta mbuzi wa Krismasi tu, tutapata tu. Nikampatia, akaenda. Wako nyumbani pale wanapanga namna ya kukamata mtu kama vile wanatafuta kukamata kuku wa kuchinja Krismasi. Lisali 1.5 wanapanga namna ya kukamata mtu. Wanasema tutoe wapi dawa za usingizi, huyu anasumbua hivi hivi, tafuteni gari yake kama huwa ina mwanya, akipaki mahali tuipulizie, atembee, baada ya dakika kadhaa tu asinzie. Tafuteni kama huwa ana dereva ama anajiendesha hivi, anakuwa na nani hivi, zile dawa zitatoa wapi hivi, angalieni kama anamiliki silaha. Yote yale wanatafuta namna ya kukamata mtu. Mkanda ukapatikana walisali 1.5. Watu wengine wanadhania ni maigizo. Baada ya kupata, nikamtafuta yule na mwandishi ambaye naye alikuwa anapangiwa, nikampa tahadhari, angalia wenzako wanavyopanga. Baada ya hapo nikawapa vyombo vya usalama. Eti Chadema wote kuanzia katibu wao mkuu na mwenyekiti wao na wanachama wao, badala ya kuhoji kwamba yule kwa nini alikaa kupanga mauaji, eti wanahoji kwa nini Mwigulu uliwasiliana na kijana wa Chadema mpaka ukapata huo mkanda. Hebu angalieni roho za aina hii. Eti wanasema kwa nini sasa na yule mwandishi mkampigia simu, eti wametrace wakakuta ulimpigia kwamba kwa nini ulimtahadharisha. Eti wanasema kwa nini uliwapelekea vyombo vya usalama. Hivi hawa watu kweli kuna ubongo, kuna kamasi ndani ya vichwa vyao? Ulishapata mkanda wa mambo ya mauaji, ulitegemea nimpelekee mjombangu, unawapelekea watu wa usalama. Hilo nalo ni la kuhoji. Hilo nalo ni la kuhoji. Ndio maana nilisema hiyo niko tayari kuisema bungeni, polisi, mahakamani na hata mbinguni, kwa sababu namna ambavyo ilipatwa hamna hata nukta imeongezewa pale. Na nafurahi sana kwa sababu chama kizima kimeingia, kuanzia katibu mkuu, mwenyekiti na wale wauaji. Maana yake ule mpango ulikuwa ni mpango wa chama kizima namna ya kuua. Alafu nyewe mnakaa mnasema hili ndio badiliko mnalolitaka. Kwa Tanzania kitu gani kimetuingia? Nini kimetuingia? CCM oye!